Wanaonekana katika picha ni miongoni mwa wanawake wanaopatiwa matibabu ya fistula katika hospitali ya CCBRT. Chupa za maji wanazotembea nazo hazimaanishi kuwa tatizo la fistula linasababisha kiu ya muda wote, bali daktari huwashauri kunywa maji mengi ili kuwa na mkojo ambao hauna harufu kali, na hayo mabeseni ni kwa ajili ya kukinga mkojo unaowatoka usisambae hovyo. Mei 23 ya kila mwaka ulimwengu huadhimisha siku ya kimataifa ya mapambano dhidi ya tatizo la fistula. Kwa mwaka huu kauli mbiu ya siku hiyo inasema tumaini, uponyaji na heshima kwa mwanamke. Kwa mujibu wa shirika la afya duniani WHO, tatizo la fistula lipo zaidi katika bara la Asia, Amerika ya Kusini na Afrika. Nchini Tanzania kuna wanawake wapatao 3,000 ambao wana tatizo la fistula, lakini kati yao wanaopatiwa matibabu ni 1,500 hadi 2,000 tu. Sikujua Mabula ni mwanamke mwenye umri wa miaka 19. Kwa sasa anapatiwa matibabu katika hospitali ya CCBRT jijini Dar es Salaam. Anaeleza namna ambavyo ukosefu wa taarifa sahihi juu ya fistula uliomsababishia kupata tatizo hilo na kuchelewa kupata matibabu.
Ulipoanza uchungu nikawaambia siku ya kwanza, akaniambia hivi yule mama mkwe, yaani mimi watoto wangu wote hawaendi kunani kuzalia kule nanili operation, kwa sababu kule nanili hospitali kuna matatizo mengi, unaweza kupasuliwa mama na mtoto mkapoteza wote maisha, au wewe mama unaweza kupoteza maisha. Mimi ninachokushauri, watoto wangu huwa nazalia hapa nyumbani. Siku hiyo ikapita. Ya pili kawa unaendelea tu uchungu. Siku ya pili wakasema hivi labda ameshachanganya wanaume, wakaninywesha madawa ya kienyeji, nikanywa yale madawa ya kienyeji, lakini sikufanikisha kuzaa.
Kwa upande wake, Mastidia Jacob, mkazi wa wilaya ya Muleba mkoani Kagera, naye anaeleza namna alivyokumbwa na tatizo hilo kutokana na uhaba wa wataalamu katika hospitali aliyokuwa akipatiwa matibabu awali.
Mimi huu ugonjwa ulinishika mwaka 2006 wakati niliposhikwa uchungu wa kujifungua. Nilishikwa uchungu pale nyumbani, baadaye nikachukuliwa zahanati. Nilipofika kule nikasubirishwa kwanza ili nijifungue. Nikasubiri muda mrefu, muda mrefu, ikashindikana. Wakasema hapa haiwezekani, wakanituma tena kwenye hospitali nyingine. Nilipofika kule wakanisubirisha tena, baadaye kwamba wakaona kwamba haiwezekani na mtoto ameshakufa tumboni. Nikafanyiwa operation. Nikamaliza kule siku 7 nikiwa na mpira. Baada ya kutolewa ule mpira, nikapata sasa tatizo la kuwa natokwa na mkojo. Wakaniambia kwamba jitahidini ubane misuli, labda misuli imeregea, labda utapona. Basi nikaruhusiwa pale, nikaenda nyumbani. Nilipofika tu nyumbani, nikakaa na hilo tatizo. Baadaye tena nikarudi tena kule hospitalini, nikamwambia kwamba imeshindikana. Nilipofika kule wakaniambia kwamba hapa hatuwezi, labda kama una uwezo, ugonjwa huu unatibiwa Mwanza Bugando. Kama hauna uwezo, wale madaktari watakuja huku mwezi wa 12. Hapo ilikuwa mwezi wa 5. Nikakaa kule pale hospitalini, iliposhindikana tena wakaniambia kwamba rudi nyumbani. Nikarudi nyumbani. Niliporudi nyumbani nikakaa, nikawa sasa tunatafuta hela. Tukatafuta hela kwanza, tukatafuta, tukatafuta.
Daktari bingwa magonjwa wanawake na upasuaji wa fistula katika hospitali ya CCBRT, Dr. James Chapa, anasema mapambano dhidi ya fistula kwa wanawake kwa kiasi kikubwa yanakwamishwa na changamoto zilizopo katika utoaji wa huduma za afya ya uzazi nchini.
Unavyoona bado matibabu yako chini, na yako chini kwa sababu hospitali ambazo zinafanya upasuaji wa fistula na madaktari ambao wanafanya upasuaji wa fistula bado ni wachache. Kwa hiyo tukitegemea kutibu peke yake tutakuwa hatutaweza kumaliza wagonjwa wote. Hicho ni kitu cha kwanza. Lakini kama tuta stress kwenye kinga, tunaweza tukapunguza kiasi kikubwa sana tatizo la fistula. Na kinga kama nilivyoeleza ni pamoja na kuhakikisha kina mama wanapewa elimu wawahi hospitalini kwenda kujifungua mara wanapo uchungu unapoanza.
Anachokizungumza Dr. Chapa hakina tofauti na anachokisema meneja wa programu ya afya uzazi wa mama na mtoto wa shirika la Umoja wa Mataifa linaloshughulika na idadi ya watu UNFPA, Felista Bwana, anasema mapambano ya fistula yanapaswa kuhusishwa na uboreshaji wa afya ya uzazi.
Katika kuelekea katika siku hii ya fistula, sisi kama UNFPA Tunatambua kwamba fistula inasababishwa na uzazi pingamizi na inawezekana kabisa kuizuia fistula kwa sababu kama mama atawahi kwenda hospitali na akasaidiwa kujifungua na mtumishi wa afya au mkunga au daktari mwenye ujuzi, kuna uwezekano kabisa kuweza kuzuia fistula.
Hata hivyo, serikali kupitia Wizara ya Afya na Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto inasema ipo tayari kuongeza ushiriki wake katika vita dhidi ya fistula kwa kuongeza vituo vya afya, vifaa tiba na wataalamu wa afya ya uzazi.
Wakati tunapoadhimisha siku ya kutokomeza fistula nchini, na tunataka kuwapa matumaini wanawake wote Tanzania kwamba ugonjwa wa fistula unatibika na matibabu ya fistula yanatolewa bure, na hii ni kutokana na ushirikiano ambao wizara yangu imekuwa ukiupata kutoka kwa UNFPA Tanzania, CCBRT pamoja na Vodacom Foundation. Kwa hiyo nitoe wito kwa wanawake wote ambao kwanza kuhakikisha wanawahi katika vituo vya kutolea huduma za afya pindi wanaposikia uchungu badala ya kuchelewa. Lakini jamii pia tunao wajibu wa kuwasaidia wanawake wajawazito kufika katika vituo vya afya mara tu tunapowaona wana matatizo ya uchungu.
Pamoja na changamoto zote hizo, kila mmoja anapaswa kukumbuka kuwa fistula inatibika kwa kufanya upasuaji, pia uwezekano wa kujikinga na fistula kwa kuhakikisha kuwa mama mjamzito anakwenda kliniki na pia anajifungulia katika kituo cha kutolea huduma za afya. Makala hii ya siku ya fistula duniani imeandaliwa nami Ephraim Bahemu wa MCL Digital.